Man, what this, what this, what this. So leo upo na ya tupo na Eladi, ni mbele ya kamera yupo SB Clever hapa. Pembeni yangu hapa namuona Eladi, mtu mkuu, msimamizi wa Eladi TV. Oya blaza, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bro Snitch.
Unaitwa nani?
Bro Snitch.
Bro Snitch. So nakuona sana unafanya interview kwenye TV ya Eladi TV.
Yeah, nilipata nafasi ya kuwa kule na nilipewa tu mkataba na ambao nimeusaini na hivi karibuni nafikiri utaisha.
Okay. Mwanzo nilikuwa nakuona unafanya kazi na Kaka Benja TV. Ilikuwa nini hadi utoke kule?
Ya kule Kaka Benja alibidi kuwa kimya. Kuna mambo fulani tu yalitokea kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake kule na akawa kimya na mpaka leo yuko kimya na ndio maana sijaendelea, lakini akianzisha kazi tena nitarudi kule kule.
Okay. Hivi haja kuunda TV ya Eladi TV imetoka kwa nani?
Idea ya kuunda Eladi TV ilitoka kwa braza yangu mmoja hivi anaitwa Adriano Adrie, ambaye alianzisha na pia akanisainisha mkataba na tukaendelea kufanya kazi.
Okay. So ili jina la Eladi TV nisha kuona watu wanakuita Eladi Eladi. Sasa nikashindwa kuelewa Eladi ni jina la nani?
Yes, Eladi ni jina langu, ni kwa sababu yeye alikuwa hataki kujulikana kwenye mambo yangu, ndio maana mimi nikachukua tu ile jina langu la tatu ambalo ni Eladi nikaweka kwenye TV ili kuendelea na mambo mengine.
Okay. Hapa mbele ya hapa nyuma kama wiki mbili hivi kuna post ambayo aliposti mtu wa King Villa TV eti wanahitaji hosti na makameramani. Kwa upande wako unasemaje wewe?
Kwa upande wangu mimi naweza kuwa tayari, maana nasubiri nisikie neno kutoka kwa KBTV, ndio maana niko kimya, lakini kule siwezi kwenda kwa sababu ya kuwa kuna mambo mengi tu ambayo nayasubiria kutoka kwa KBTV ili niendelee kufanya kazi KBTV.
Okay, hapo stoke au situchoke, mimi naitwa SB Clever, nyuma ya kamera ipo mtu mkali The Basto. Okay, tunaendelea na kazi yetu hapa, tupo na Eladi, mtu ambaye anasimamia Eladi TV. Okay blaza, hapa tunaona interview zako ni nyingi sana kila siku. Hivi changamoto gani ambazo unazipata kufanya interview na wasanii wakubwa?
Ndio, changamoto sio nyingi kivile, kwa sababu watu wote ni kama majamaa zangu, tumezoeana kitu kama hicho, na inakuwa tu na changamoto pale kwenye tunatakiwa kupandisha video MB na mambo mengine tu labda hivyo, lakini wengine wote ni majamaa zangu, nikiwaomba ni kiurahisi sana yani.
Ya, kuna location nyingi ambazo zishafanyika kamili, lakini nishakuona kwenye location mbili tu. Kwa changamoto zipi ambazo zinatuma usifike kwenye location za madirector wengine?
Yes, mimi kikawaida changamoto ambayo inaweza kuwepo labda kwa wale madirector ambao hawapendi kunipigia simu tu akiwa location, kwa sababu wote wale ambao wananipigiaga simu kwamba wako location lazima niende, maana mimi nawaheshimu sana madirector wangu.
Basi poa. Okay. Hapa kuna TV nyingi hapa kambini kwetu Nyarugusu. Ya tungependa tujue unapendelea TV gani ambayo unaona hii hapa kweli yani inafanya kama ninavyofanya au unafahamu TV ngapi hapa kambini?
TV hapa ziko nyingi, karibuni TV zote nazifahamu kwa hapa kwetu, lakini nigusie hicho ambacho ulisema cha TV ambayo naona inafanya kama mimi kidogo, naona Alobo TV ndio kidogo inafanya kama mimi, kwa sababu ndio TV ambayo tunafanya nayo upinzani hapa Nyarugusu.
Okay. Poa poa, bila kusahau tupo tu tunaendelea na kazi yetu hapa. Uko na SB Clever nyuma kamera ni mtu mkali Debaso, na mbele ya kamera ni SB Clever. Pembeni yangu hapa niko na mtu makini sana, yani mtu makini, mtu mbali, mtu mkali, mtu mnyama, mtu mnyamwezi, anaitwa Eladi. Anaitwa tena jina lingine nani?
Bro Snitch.
Anaitwaga Bro Snitch again. So tupe macho yako, tunazidi kuendelea na kazi yetu. Hivi blazo, ukipata chance ya kuimba unaweza kaimba?
Ya mimi sema tu ni hivyo, na nikipata chance naweza nikajaribu, maana ni kitu ambacho najisikiaga siku moja nitakuja kujaribu.
Ya. Sasa kwa nini usijikite masuala ya kwaya fulani? Kwa sababu unakuta watu wengi washajikita kwenye masuala ya music. So kwa upande wako unajikita kwa masuala tu ya TV. So vipi management ama?
Upande wa TV mimi niseme management yangu iko fiti na inaendelea kufanya vitu ambavyo mimi navipenda, na niahidi tu kwa watu kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wangu wa kwanza mimi kufanya kitu ambacho kitakuja kushangaza kambi, maana na kitu ninachokiandaa ndani ya miezi miwili kuna kitu ambacho nitakuja nikiposti kwa hapa kwetu kitakuja kishangaze kambi nzima. Kwa hiyo naona tu management yangu imekaa vizuri na inaendelea kunifanyia vitu vizuri. Yes.
Okay bana. Hivi hapa kuna skendo fulani ambayo ishawahi kusikika hapa mtaani kwetu. Eti TV nyingi waga zifanya idea mpya mpya. Kwa upande wako vipi, idea gani ambayo unaona TV fulani ishafanya afu kwako ikakuvutia?
Ya idea ni nyingi, idea ni nyingi ambazo zishafanyika, lakini hii idea ya Nyarubiti kutoka Alobo TV ni idea ambayo ilinivutia sana na ikanipa motisha, na mimi ninaandaa idea ambayo hivi karibuni ikija kutoka kila mtu ataikubali idea yangu.
Okay, nasikia hiyo idea Nyarubiti imepigwa kama ni Dar es Salaam kama sijakosea, kuna take fulani ambayo siwe kuona zinafanyika vile. So kwa upande wako uliona Alobo Vibe alivyofanya kukopi vile, kwako ilikupasha furaha au ilikuonesha na mimi napaswa niangalie kitu fulani cha kukopi?
Ndio, ilinipa furaha sana kwa sababu unajua sisi ni underground, tunatakiwa tuige kwa watu wakubwa. Na ukimwona mtu underground anakopi kitu usimcheke, ni kwa sababu anataka kufanya kama ule mtu, na akifikia kwenye zile level anaweza kajiongeza kitu ambacho hakijawahi kufanyika pia.
Okay, so nilipenda nijue kitu fulani kwa sababu Alobo Vibe alikuwa fanya kitu fulani hivi, kama nakumbuka kipindi fulani alianza kutoa idea fulani ya Benz Scene kukagua video za hapa camp, ila naona alishaga kwenye video moja tu ya Granny Music ni Musaa. Kivipi ile idea usiendelezi?
Niseme kwanza mimi siwezi nikaendeleza idea ambayo mtu ameanza nayo. Labda nimshauri ule jamani, jamangu sana, mwanangu sana, nimshauri tu aendelee na ile idea. Ile idea ilikuwa ni nzuri sana ambayo ingetufanya sisi ambao tunaupenda mziki wetu tuwe tunajua makosa ambayo yanafanyika kimziki.
Ah, basi poa. Hivi ushawahi kuona changamoto gani ambayo ishawahi kukutokea wewe kama director? Kwa sababu wewe ukiwa ushashika kamera tayari ushakuwa ni director. So kwa upande wako mwenyewe changamoto gani ambayo ishawahi kutokea?
Yes, mimi niseme mimi na play part zote mbili au tuseme tatu. Mimi ni director, mimi ni host, alafu mimi tena ni mmoja kati ya mashabiki wa madirector hapa kambini.
Host.
Kwa hiyo niko kwenye sehemu tatu na lazima niwafuatilie sana. Na changamoto ambazo zipo kwenye kamera ni pale ambapo unaweza kuwa una shoot labda memory card ikafeli kule na una shoot pia, au una shoot labda kunakuwa na kelele nyingi labda zinakuchanganya, unashindwa kufanya kile ambacho ulikuwa umepanga kama idea yako.
Ah, basi poa. Hivi kwa mfano kuna wasanii ambao wanakuja wanamtafuta mtu ambaye anaitwa Eladi au Brother Snitch. So ni Brother Snitch au nani tena mwanangu? So ni jina mwanangu.
Ndio, Bro Snitch, hilo ndio jina langu ndio.
Bro Snitch. So hiyo Bro Snitch ni Brother Snitch, so mbaya. Ila kuna wasanii ambao wanakutafuta tufanye kazi, utakuwa tayari au vipi?
Wasanii kunitafuta mimi sio msanii, mimi sitaki kutafuta na msanii mmoja. Nataka wasanii wote wanitafute tu popote pale ambapo watakuwa, nitakuja kufanya nao kazi, yani kiroho safi yani.
So hapa ni kazi ya music. Yaani tunafanya ni kazi ya music, wanakutafuta brother, sisi tunakubali kala yako kwenye video zako nini. Sasa tunapenda tufanyie kama wimbo fulani hivi yani. So masuala ya interview. Utakuwa tayari?
Mimi siwezi kuwa tayari niseme kweli, maana mimi masuala ya editing sijayabobea sana, lakini naweza nikawaomba tu labda watafute madirector wengine, na kama wanaweza kanipa mimi kazi nitawaomba niende kuelekezwa na watu wengine kama vile Sebastin na wengine.
Okay, kwa upande wangu najua madirector wengi wakifanya wakijikita sana kwenye mambo ya video hawapigi picha. So kwako unapiga picha?
No, mimi sipigagi picha kweli, kusema kweli, na kinachonisababisha nisipige picha ni kamera yangu tu hainiruhusu mimi kuwa napiga picha.
Ah, basi poa. So tupe macho yako usituchoke. Si hapa tunafanya ni kazi ya mahome kwetu hapa nyumbani kwetu, na mzidi kusupport kazi za hapa kwetu kwa sababu bila nyinyi kwetu hatuwezi, na bila sisi na nyinyi hamwezi kutuona. So nilikuwa na Eladi au Brother Snitch. Nyuma kamera akiwa ni mtu mkali The Basto pamoja na Gloire Sadiki, na mbele ya kamera akiwa ni SB Clever. Ciao.